Siku tumekwenda kutandika bakola pale, nilikuwa na mkuu wa wilaya, nikamwambia mkuu wa wilaya, na wewe shika viboko piga. Ananiambia mkuu, mkono utauma. Nikamwambia dasi, na wewe shika. Sasa wakati tunaendelea na vikao vya ndani, mkuu wa wilaya ananiambia sasa hii kitu imetrend sana hii. Nikasema imetrend, sasa kesho mkuu wa wilaya mtarudi saa 11 kuja kufukuza kabisa hao wanafunzi waliobaki. Tena ikiwezekana tatimua wote form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Nikamwambia RPC kesho turudi mapema saa 11, na ni kweli 12 kasoro tumeshafika Chunya. Tukashauriana mara moja pale, tukasema hebu tufukuze wachache, tufukuze form 5 na 6. Halafu turudi airport haraka kumpokea rais. Sijui mnaelewa hilo alichokizungumza. Kama una uongozi wa uoga huwezi kufika popote. Tulipofukuza nikamwambia mkuu wangu wa wilaya, sasa kama uliacha Pepsi jana, nenda kafungue unywe kabisa ka Pepsi, kwamba tumetimiza wajibu wetu. Tukifukuzwa tutatembea kifua mbele kwamba tulifukuzwa kwenye mapambano. Kwani hujawahi kuona mtu anapigwa risasi akiwa analinda amani? Sasa wewe umesaini mkataba kwenda kulinda amani Darfur, alafu mtu akifa unasema Mungu amemchukua mapema. Inawezekanaje? Mheshimiwa Rais anapotuachia mikoa, wilaya, vitongoji, vijiji, anaamini kwamba tunafanya kazi kwa niaba yake. Na nakumbuka wakati ule mimi nimekwenda kufanya fujo pale, Mheshimiwa Rais akasema, bwana mdogo, hebu wasaidie kwanza bwana, wavune hawa watu. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, hapana, hebu nipe sheria, kwa sababu mimi sheria nilionayo inanitaka nifanye hivi. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais, Iringa hapa sio mbali, mimi kugeuka hapa sio mbali. Si wafichi. Lakini baadaye akasema, wewe Mhehe nakujua, usikajinyonga huko. Nasema ukweli wala siwafichi. Kiukweli ni kwamba tusimamie vizuri sheria zetu, lakini tunapofanya maendeleo yoyote katika halmashauri hii na mahali popote, tujue vizazi vyetu vya kesho vitaishi. Mchango yenu kwa mwenyekiti wetu, kwa makamu mwenyekiti wetu, mngeweza pengine hata kuachana na mkasema sisi tutafanya kazi ya udiwani. Lakini niliwahi kuwaambia kazi mlioichagua ni ya kimasikini. Kazi mlioichagua ni ya kimasikini. Ni kwa bahati mbaya tu wengi wanaweza wakaingia wakijua wameichagua kazi ya utajiri, na wakiingia wanaanza kulalamika na kuona wameingia choo cha kike, kumbe sio kweli. Kazi ya udiwani ni kazi moja ya ajabu, kama ilivyo kazi ya ajabu ubunge. Mimi wanawaambia watu kwenye ukuu wa mkoa napata kidogo, lakini kinakuwa asilimia kubwa cha kwangu. Kwenye ubunge unapata kakubwa kakubwa, lakini kwa asilimia 80 vya watu. Ukimnyima lifti anaongea, ukimnyima mbolea anaongea, ukimnyima sijui nini anaongea. Lakini mimi mkuu wa mkoa uongee usiongee, mimi sijali. Umeona raha yake? Kwa leo nilikuwa unaniuliza eti ukuu wa mkoa na ubunge unaweza kaongea nao nini? Mimi naweza nikasema kwenye ukuu wa mkoa hapa ndio pazuri. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa madiwani, mimi niwashukuru sana. Maendeleo lazima muoneshe mfano mwenyewe. Lakini yote hii ni chini ya usimamizi wa mwenyekiti wetu wa halmashauri, ndugu yetu Mtege. Tunakushukuru sana.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.